فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, mwingine anauliza, anasema shekhe, anauliza mamba ya haramu kuliwa? Naam, mashekhe ndo hawapo, lakini ninachokijua kutoka katika baadhi ya vitabu kama Al-Mudawwana, nimesahau sasa hivi Al-Kubra au Sughra, Allahu a'lam, nimesoma miaka mingi, katika sharhi na maelezo ya Al-Imam Al-Qutb rahimahullahu ta'ala ni kwamba mamba halali si haramu. Na kwa hakika hakuna kitu haramu wala halali, hakuna kitu haramu isipokuwa aseme Mungu au mtume basi. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramu litaftaru ala Allahi alkadhib. Museme tu mambo ambayo kwamba yanasemwa na ndimi zenu kwamba jambo hili halali, jambo hili ni haramu, ukamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Kwa hivyo haramu na halali ni kazi ya Mungu tu mpaka aseme. Na hii haramu na halali ni iko inajulikana kwa namna mbili. Namna moja kama nilivyokuambia, Mwenyezi Mungu aseme au mtume aseme. Jambo la pili, kitu kinaharamika kwa sababu kina madhara. Umefahamu? Ikiwa chenye madhara chochote kile ni haramu. Kwa hivyo kuna vitu vingine havijatajwa katika Qur'an wala hadithi kama ni haramu, lakini tunavijua kwa ujumla kwa sababu tumethibitisha kwamba vina madhara. Ukila pengine kina sumu kitakuua au kitakuletea madhara yote yale. Kwa hivyo hichi inakuwa ni haramu kwa sababu ya madhara yake. Kujidhuru haifai, kama Mtume alivyosema, la dharara wala dhirara fil Islam, hakuna kumdhuru mtu wala hakuna kudhuriana katika Uislamu. Na kabla hapo Mwenyezi Mungu asema, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, msijiangamize wenyewe kwa nafsi zenu mkajitia katika maangamizi. Kwa hivyo ni hivyo, ikiwa kitu kaharamisha Mwenyezi Mungu au Mtume, hicho ni haramu, au kimeharamishwa kwa ujumla kwa maana kinadhuru, hicho ni haramu. Ikiwa hakijaharamishwa basi ni halali, kitu chochote kile ndio asili ya mambo, ni halali yote. Nafahamiana. Kwa hivyo wewe kula utakachojaliwa, madamu hakijaharamishwa. Ukitaka kula kenge, ukitaka kula nini, ukitaka kula sijui guruguru, ukitaka kula mamba, wote hawa si haramu. Ni kwamba kuna masala ya mazoea tu, sisi wengine hatujazoea. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekewa ile dhabu, dhabu ni kama kenge, kenge mdogo mdogo hivi, akarusha mkono kwa sababu hajamuona, akarusha mkono. Alikuwa pale nafikiri Khalid bin Walid nafikiri, akamuuliza Mtume haramu? Anambia si haramu, lakini mimi sijamzoea, hayuko kwetu sisi, hayupo huyu. Yule Khalid bin Walid nafikiri alikuwa ni yeye, akachukua ile akamtia katika mdomo akamla, maana yake alikuwa jeshi jeshi yule. Kwa hivyo ni hivyo, si haramu, mamba si haramu. Ukitaka kula kula. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.